Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima kubwa na unyenyekevu tunakukaribisha na kushukuru kukubali mwaliko wetu kuwa nasi katika hafla hii muhimu ya mahafali ya CCT USF UDOM Chaplains. CCT USF UDOM Chaplaincy ni jumuiya ya Kikristo inayowaunganisha wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma kutoka vitivo vyote vitano vya chuo, yani Social Science, Humanities, Science, Coed na Tiba. Kupitia umoja huu tumekuwa tukijengana kiroho, kiakili na kijamii, tukishuhudia upendo wa Kristo ndani na nje ya chuo. Lengo tunapokutana katika hafla hii ya mahafali, tunatambua kuwa hii ni fursa ya kuangalia nyuma safari tuliyopita, kutafakari mafanikio yetu, kukiri changamoto zilizotukabili na kuelekeza macho yetu mbele kwa matumaini makubwa. Sawa na Mathayo 18:20 inayosema, mahali wawili au watatu walipokutanika kwa jina langu, nami nipo hapo katikati yao. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kwa neema ya Mungu mwaka huu umejaa mafanikio makubwa katika huduma yetu. Miongoni mwayo ni haya yafuatayo. Namba moja ni ibada za pamoja. Tumefanikiwa kufanya ibada za pamoja zikiwemo mikesha ya mwaka mpya iliyowaunganisha wanafunzi kutoka vitivo vyote vitano katika sala na shukurani. Kantante, tumeandaa na kufanikisha kantante zilizoonyesha vipaji vya wanafunzi katika kumtukuza Mungu kwa nyimbo na sanaa. Namba tatu ni mikutano ya Injili outreach. Tumeshiriki kikamilifu mikutano ya uinjilisti nje ya chuo ikiwemo huduma ya outreach iliyofanyika Tura mwaka huu ambapo neno la Mungu lilihubiriwa na wengi kuokoka. Namba nne, National Conference. Tumeshiriki mkutano wa kitaifa National Conference uliofanyika Dodoma katika shule ya Martin Luther ukiwakutanisha vijana wa Kristo kutoka vyuo mbalimbali nchini. Namba tano, ununuzi wa gari la chaplains. Kwa neema ya Mungu na ushirikiano wa wadau tumefanikiwa kununua gari ya chaplains aina ya Costa kutoka Japani lenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 86 na laki 2 ambalo linarahisisha usafiri wa shughuli za kiroho. Namba sita, ibada za kipaimara na ubatizo. Tumeshiriki kwa pamoja ibada za kipaimara na ubatizo tukiwawezesha wanafunzi kuimarika kiroho na kuingia rasmi katika ushirika wa kanisa. Namba saba, mpango wa ujenzi wa chepo. Tumeanzisha mpango wa uchangiaji wa fedha kwa ajili ya ujenzi wa chepo ya chaplains, mradi utakaogharimu zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 2.4, ukiwa ni ndoto kubwa ya kuwa na nyumba ya ibada ya kudumu, sawa na Wakorinto wa kwanza 15:58 inaposema, mzidi sana katika kuitenda kazi ya Bwana, kwa maana mnajua ya kuwa kazi yenu katika Bwana si bure. Naomba tujipigie makofi mengi kwa wale ambao tunaendelea kutoa sadaka ya ujenzi. Piga makofi mengi sana. Namba tatu ni changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya, safari yetu haijawa bila changamoto. Miongoni mwa changamoto tunazokabiliana nazo ni moja, mahitaji makubwa ya chaplains yanayozidi uwezo wetu wa sasa wa kifedha na kiutendaji. Namba mbili, uchache wa vyanzo vya mapato vinavyoiwezesha chaplains kuendesha shughuli zake kwa ufanisi. Namba tatu, wanafunzi kukosa fedha za kutosha kuchangia huduma kwa kuwa wengi wanategemea mikopo ya bodi ya mikopo, yani BUMU, hivyo kuathiri uwezo wao wa kuchangia shughuli mbalimbali za kiroho na miradi ya maendeleo. Namba nne, changamoto za kiutendaji zinazoambatana na uratibu wa shughuli za kiroho miongoni mwa wanafunzi wa vitivo vitano tofauti. Changamoto hizi zinatuhamasisha kuendelea kuomba, kubuni mikakati mipya na kutafuta ushirikiano zaidi na wadau wetu, sawa na neno la Mungu kutoka Wafilipi 4:6 linalosema kwamba msiwe na wasiwasi juu ya kitu chochote, ila kwa kila hali mwombeni Mungu katika sala juu ya mahitaji yenu kwa shukurani. Sehemu ya nne ni shukurani. Ndugu mgeni rasmi, Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wote walioshiriki na kutuwezesha kufikia hapa tulipo. Namba moja, tunamshukuru baba yetu mlezi Askofu Michael Nonya kwa uongozi wake na ulezi wake wa kiroho. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Lakini namba mbili, pia tunaishukuru CCT kwa kuwa pamoja nasi, imekuwa kiungo kizuri, hasa katibu mkuu wa CCT Daktari Moses Matonya. Hayupo hapa, lakini naomba tumpigie makofi mengi. Namba tatu, baba mchungaji wetu Timothy Chimeledia ambaye amekuwa nasi tangu mwaka 2014 kwa uvumilivu na uongozi wake wa kutukuka. Mungu akubariki sana baba. Naomba tumpigie makofi mengi. Lakini pia walezi wetu wote waaziri kutoka vitivo vyote vitano kwa moyo wao wa kujitoa na kuwaongoza wanafunzi. Leo tunaye mama yetu Mama Agnes Lema na pia ni katibu wetu mkuu wa chaplaincy. Ninaomba tumpigie makofi mengi sana. Lakini pia yupo baba yetu mlezi ametoka kidogo, Daktari Frenki Menda. Naomba pia tupige makofi kwa ajili yake. Walezi wetu wawili wa chaplaincy, Dr. Amina Mkumbo pamoja na Dr. Simoni Chaula kwa uongozi wao wa karibu na wanafunzi. Lakini pia unaweza kupiga makofi pia kwa ajili yao. Tunao wazazi wetu ambao wako mahali hapa, pia tunawashukuru kwa maombi na msaada wao wa dhati. Viongozi wastaafu wa chaplaincy ambao wako mahali hapa, naomba viongozi wote wastaafu wa vitivo vyote, naomba tusimame. Viongozi wetu wote ambao ni wastaafu wote, vitivo vyote vitano, naomba tusimame popote pale ulipo. Ninaomba kwa kutambua mchango wao ndani ya kanisa tuwapigie makofi mengi sana. Mungu awabariki sana. Lakini kwa kazi kubwa ambayo ninyi mliifanya kwenye kipindi chenu cha uongozi, na pia kutambua uwepo wa viongozi wa chaplains kwa juhudi na ushirikiano wao. Nafikiri wako mahali hapa. Naomba msimame viongozi wa chaplains. Tuwapigie makofi mengi sana kwa ajili yao, ndio maana tumependeza leo kwa ajili yao. Mungu awabariki sana. Lakini pia kushukuru makanisa wanachama wa CCT kwa ushirikiano na uungwaji mkono wa kiroho na kimsaada. Wadau wote wa USCF UDOM Chaplains kwa namna mbalimbali walizochangia kufanikisha shughuli zetu. Mungu awabariki nyote kwa ukarimu na upendo wenu, sawa na Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 16 hadi wa 18 unasema hivi: furahini daima, salini bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika mahali hapa tulipo. Mafanikio tuliyoyapata ni matunda ya neema yake na ushirikiano wa wadau mbalimbali walioguswa na huduma hii. Changamoto tulizonazo hazitupunguzii nguvu, bali zinatuongezea hamasa ya kuendelea kuomba na kufanya kazi kwa bidii. Tunawaalika wote wadau, walezi na wazazi na wana USCF kuendelea kushikamana nasi katika sala na michango mbalimbali, hususan katika mradi mkubwa wa ujenzi wa chepo yetu, ili ndoto hii itimie kwa wakati. Tunamshukuru tena mgeni wetu rasmi Mama Profesa Godlisten Kombe kwa kuwa nasi siku ya leo. Tunajua na mambo mengi, lakini umeona siku ya leo uwe na sisi. Tunaomba Mungu azidi kukubariki wewe pamoja na familia yako. Mungu awabariki sana. Asanteni.
Nina neno moja tu, asante. Umefanya mengi si machache, hasa kwa nini usiseme asante? Nimekuona, nimekuona maneno. Nina neno moja tu, asante. Umefanya mengi si machache, kwani hasa kwa nini usiseme asante? Nimekuona, nimekuona, wala sijalazimishwa,
DJ, asante sana DJ. Basi wakati tunajiandaa kusikiliza salamu kutoka kwa mgeni rasmi, naomba tafadhali wale makatibu wa kutoka kila kitivyo.